Habari yako dada? Karibu dada.
Eh.
Karibu.
Ah, unanikaribisha.
Habari yako?
Habari yangu salama.
Eh.
Ukitaka kujua undani wangu zaidi nitakwambia na matatizo yangu. Wewe salamu moja tu inatosha. Mimi naitwa Habiba Uozo. Huu mtaa ndo mgeni, yani ndo nilipotoka kwa nishachafua nimekuja mtaa mpya. Ndo picha la kwanza nimeingia kwenye duka lako. Nataka huduma.
Karibu sana.
Ndo nilikuwa nathaminisha duka lako na vitu na vifaa vya kutosha.
Huduma zipo kama unavyoona, huduma zipo zote. Unahitaji huduma gani?
Naona duka limetaradadi, duka limenawiri, duka limedamshi. Wewe wangapi? Sasa kila nikiangalia kitu ninachokitaka hata sikioni.
Unataka nini?
Ninachokitaka sikioni.
Dawa za kila aina zipo. Si unaona? Dawa za kila aina zipo kote humu.
Sasa niwekee hapo mchele kilo 2, mafuta ya kula robo, kuna nyanya masalo. Kwenye zile nyanya masalo niwekee nyanya masalo, hakikisha unaniwekea na vitunguu swaumu. Tunajua kama nikapike sotojo.
We mama, we dada we.
Wewe uogopi? Eh.
Hivi hili ni duka, hili ni duka la chakula.
Kwani hili ni linaitwaje?
Ah, nakuuliza wewe, ni duka la chakula hili?
Hili linaitwaje? Si ni duka? Si kama maduka mengine jamani.
Hili bana, hili ni madawa. Duka la madawa hili.
Sasa chakula si ni dawa? Kwani si nimekuja mule mule nilipokosea wapi?
Alafu unajua nini? Ni asubuhi hii. Usilete kunichanganya changanya mimi.
Wewe sasa ndio unataka kunichanganya. Nimekwambia niwekee mchele kilo 2, nipe mafuta ya kula 500, si mafuta ya kula robo, niwekee na nini na nyanya masalo.
Hivi wewe una kichaa?
Wewe mwenye kichaa unamjua wewe? Mimi nina kichaa. Hivi nina kichaa natembea na nguo zangu kabisa ni bawazo. Wewe mwewe, ningekuwa nina kichaa ningeenda zangu huko Muhimbili kule kuna hodi ya vichaa kule wapi huko Milembe.
Sasa Milembe, nenda Milembe.
Tena unaingia kabisa Milembe.
Basi wewe ndio umetoroka Milembe wewe.
Mimi
Kwa sababu huwezi ukauliza mchele si mafuta ya kula, utaulizaje mafuta ya kula huko?
jibu ni moja tu, unaniwekea huo mchele na mafuta ya kula uniwekei.
Ah, sasa wewe sikiliza. Wewe si nani sana. Ngoja kwanza nikupime. Nikupime
Yaani sasa hivi kabla kupewa mchele na kupewa vitu mtu unavyovitaka unaanza kupima.
Ngoja kwanza nikupime.
Kupima gani kwenye mtindi wangu? Mbona nipima kwenye mtindi? Mbona kupimana kwenye mtindi? Mbona kupimana kwenye mtindi? Wewe uogopi?
Haya mapigo kweli, mapigo yako haya kweli yamekufanya wewe uchanganyikiwe.
Mapigo ya nini? Wewe utakuwa unanitaka wewe. Vipimo gani huku ndani? Niwekee mchele, niwekee na mafuta niondoke zangu mie.
Halafu wewe na matatizo yako, mapigo haya ni ya kiumalaya.
Wewe una
Yaani wewe kumbe wewe unahitaji wanaume.
mimi nimekuja hapa kutukana, yaani mimi nimekuja kupata huduma unaanza kunitukana.
Si angalia.
Angalia ni jamani, wewe ukishika sana mimi nasikia raha bwana huko kwenye maziwa. Unajua ndani ya zangu zimekaa huku. Wewe mzao kama unanitaka niambie.
Kwa hiyo imebadilika, wewe nenda hospitali.
Na niende hospitali mimi naumwa, wewe uogopi? Mimi sitaki kwenda hospitali, nataka uniweke mchele, uniweke na mafuta ya kula. Mimi nataka vyangu vitu vyangu naona niweke na nyanya masalo.
Hapo nimeona wewe utakimbia. Sasa hivi wewe tukufunge kamba, alafu tukupige sindano ya tukupoze kwanza ili ule ukichaa kwanza ushuke.
Sindano ya nini? Ale kwa mimi kichaa nani?
Wewe uone kwamba unachouliza.
Jamani kichaa naweza kabaki mimi kizuri kama hiki. Ushakuona kichaa napendeza kama hiki? Ona mguu wangu ulivyopendeza. Ona bila uwezo ninavyolipa shepu sijaenda Uturuki. Hapo unaweza kuniambia kichaa. Kichaa naweza kanawiri kama mimi. Kichaa naweza kuwa mzuri kama mimi na biba uwezo. Wewe uogopi?
Kumbe hapo ni mzuri wewe.
Wewe unachukuliaje? Yaani hapa sijapaka makeup, sijapaka shadow, sijajipodoa. Nipo natural mwenyewe. Wewe uogopi?
Nataka nikuhakikishe kama hujaenda Uturuki. Hebu geuka nikupime. Ah, wewe geuka.
Nigeuka kiweje?
Mimi nataka nikupime.
Wewe mbona vipimo vyako vya ajabu?
Mimi ninataka nijue kwa sababu mimi nitakusaidia, mimi ni doctor.
Umetoka kunipima kwenye maziwa na kunipima wewe.
Nitakusaidia mambo yote.
Haya dokta, ugonjwa huo kwenye nikishageuka ugonjwa gani unaumwa huku nyuma?
Geuka. Ah, wewe geuka.
Ugonjwa gani? Niambie ugonjwa gani?
Mimi si kipimo zitasoma.
Wewe mimi sina shida na dokta bwana, mimi nina shida na mchele. Kama mchele na hivyo vitu hamna, niambie niondoke.
Kipimo kitasema.
Duka jamani, huyu ananitaka nyie jamani. Wakija wateja wengine kwa staili hii, mimi nakuja naanza kushikashika. Unataka nikupeleke sema mauaji?
Au ngoja nije nikupime.
Wewe uogopi? Jamani.
Sasa inama.
Subiri kwanza.
Inama.
Wewe twende tu moja kwa moja. Una shilingi ngapi?
Shilingi ngapi nani?
Una shilingi ngapi? Maana kuona kabisa unavyochacha una shilingi ngapi?
Wewe dada wewe ni waovyo wewe.
Wewe niambie kama sikiliza bwana. Kama una hela hapo tukachapa tuingie hapa hapa hapa. Hapa hapa bwana watuone. Hawatuone. Hawatuone. Mimi najua shida yako nini bwana. Ehe sasa.
Piga kelele, usipige
Nisipige kelele.
Unataka chuma mboga, mbuzi kagoma.
Au basi usinijibu, nishajua. Kwa wewe mwanaume ambaye unasumbuliwa na tatizo la nguvu za kiume, haurudii tendo, mjomba kulegea, kuwahi kumaliza tendo. Jamani, mwanaume hawi hivyo. Kwa wewe mwanaume ambaye unasumbuliwa na hayo matatizo, mcheki Emi Bazi. Huyo pekee ndo suluhisho la tatizo lako. Pia sijasahau kwa upande wa kike. Jamani, mwanamke unapata maumivu wakati wa tendo, hufurahii tendo kama tunavyojua jamani. Raha ya lile tendo wote mna enjoy. Yaani mnapata raha. Sio maumivu kobo. Jamani, wewe mwanamke, mcheki pia Emi Bazi. Yeye pekee ndo suluhisho la matatizo yako.